Bei ya kupeleka umeme ukiondoa site pale Ilala Dar es Salaam ambapo hata hawahitaji kwa sasa wana umeme, maeneo yote nchini ni shilingi 27,000.
Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo.
Naomba nielekeze TANESCO, atakayesuasua kutekeleza agizo hili hajitaki na atakuwa hana kazi.
Unapompangia leo TANESCO aende akaunge umeme kwa 27,000 kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha?
Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye!
Waziri, nenda simamia hiyo.
Maeneo yote nchini ni shilingi 27,000.
27,000 tunafanyaje?
Atakayesuasua kutekeleza agizo hili hajitaki na atakuwa hana kazi.
Kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha?
Hayo ndio maelekezo ya serikali.
Sio hivyo.
Swala la kuuziwa nguzo,
Ukiuliza TANESCO anasema hatuna nguzo, hatuna vifaa.
serikali imegharamia nguzo kwa 100% na nguzo zipo. Naomba nirudie, na nguzo zipo.
Gharama za umeme haziko hivyo.
Hayo ndio maelekezo ya serikali.
Leo juzi nilikuwa naona watu wanalia kwenye TV, wameshalipa miezi kadhaa umeme hawaungiwi.
Serikali imegharamia nguzo.
Sio hivyo.
Wakandarasi, mameneja wa TANESCO, wala msijiingize kwenye mtego wa kusema mwananchi anunue nguzo. Tutakushughulikia mapema usiku na mchana.
Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, nenda lisimamie, watu walipe fedha inayotakiwa. Kila anayetaka umeme alipe gharama ya umeme, msiende juu, lakini nendeni kwenye gharama zile ambazo mwananchi ataafodi kuunga umeme, na wa chini kabisa tuwabebe kama sera yetu inavyosema.
Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye!
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.